Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa wote vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa akavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. 7 na njoo mwisho. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Amen.
Tunaweza kuketi. Haleluya, haleluya. Shangilia tena kwa ajili ya neno la leo. Shangilia tena, shangilia tena, shangilia tena. Ya kwa wale ambao wanijui, ninaitwa kwa jina la Pastor Ahadi John. Tunafanya kazi ya Mungu kwa kanisa letu la Maranatha hapo Juba, na leo tunakuwa mahali hapa. Amen, amen. Amen, amen. Ninakuwa tayari na mke na ni yeye aliyeombea neno la leo. Amen, amen. Amen, amen. Ya, nina neno fupi ambalo tutazungumzia leo, au tema yetu ya leo, au sujet du jour ya leo inasema ya kwamba usidharau kitu ulio nayo, kwa maana ndicho Mungu atatumia ili apate kukubariki. Salimia aliye karibu yako, mwambie kwamba usidharau kitu ulio nayo, hata kama ni kitu kichache, lakini usikidharau. Haleluya. Tunaposema kitu, tunaona mambo fulani ambayo tunaweza tukagusa au tunaweza kuweza tukayatumia pia katika hali ya kiroho. Ninaposema usidharau mambo uliyo nayo, ninaona huduma ambayo Kristo Yesu amekupea, na hiyo huduma wakati ambao hauidharau, Mungu anayatumia na inakufanya unakuwa mtu mkubwa sana. Watu wengi sana wanadharau kitu waliokuwa nayo, wanayaona hayana thamani, lakini Mungu anaona kile kitu kiko cha thamani machoni pake. Haleluya, haleluya. Unaweza ukadharau hii kalamu ambayo uko unayatumia kisha, lakini inatumika wakati ambapo uko unaandika jambo fulani. Amen, amen. Unaweza ukadharau yaani uchuruzi fulani ambao uko nayo, lakini siku ya leo nitakuonesha kwamba hiyo kitu uko nayo ndiyo Mungu atatumia ili upate kuwa mtu fulani katika maisha yako. Habari ambazo tunamaliza kuzisoma hapa ni habari za mama mjane ambaye tayari mume wake alikuwa amekwisha kufariki, na sisi sote tunajua hali ya mama mjane. Anapitiaka sana shida kubwa sana katika maisha yake. Wamama wengi sana hawajui thamani ya mume wao wakati ambapo iko na yeye nyumbani, lakini mume anapofariki anaanza kujuta, anaanza kujiuliza, je, ni nini? Ulikuwa unamuona hana thamani machoni pako, lakini wakati ambapo Mungu amemtoa unaanza kupitia shida kubwa sana. Na huyu mama naye wakati ambapo mume wake alipofariki alianza kupitia vita kubwa sana katika maisha yake.
Inasema ya kwamba mume wake alikuwa mcha Mungu, na miongoni mwa wazee, yaani miongoni ya wana wa manabii, huyu mke alionekana ya kwamba mume wake alikuwa miongoni ya manabii. Hata kama alikuwa miongoni ya watu au taifa ambao Mungu amechagua, lakini walipitia shida kubwa sana katika maisha yao. Hata kama mume wake alikuwa mcha Mungu, na tunapoona mtu mcha Mungu, tunaona yule ambaye anaepukana na dhambi. Tunaposema huyu mtu ni mcha Mungu, ni mtu ambaye ameokopa Mungu. Katika hali ya kanisa leo, kuna watumishi lakini hawamuchi Mungu. Kuna waimbaji lakini hawamuchi Mungu. Anaweza hudumia kama mimi, lakini yeye ni mfanya dhambi. Lakini kwenye siku ya leo nataka nikutangazia kwamba uwe mcha Mungu. Haleluya. Haleluya. Upate kuwa mcha Mungu, upate kuogopa dhambi. Na huyu mume alikuwa mcha Mungu. Na tunaposoma vizuri tunaweza tukaona kwamba pia alikuwa pia rafiki yake na Elisha. Huyu mke alipopitia vita kubwa katika maisha, akasema acha nikimbilie kwa mtumishi wa Mungu. Acha nikwambie kwamba wakati ambapo unakimbilia kwenye magoti ya watumishi wa Mungu, kuna baraka kubwa ambazo unaweza ukazipokea. Wakati ambapo unakimbilia mbele za Mungu, Mungu anaweza katatua shida yote uliyo nayo. Na huyu mwanamke alipokimbilia machoni pa Elisha, akaanza kumulilia, akamwambia kwamba tayari mume wangu amekwisha kufariki, na alikuwa mcha Mungu, na yule ambaye anayetudai deni zetu anataka kuchukua wana wetu wawili. Kisi mama anajuaka sana uchungu wa mtoto, hawezi akapenda sana mwingine apate kumchokoza. Na huyu mama naye pia akasikia uchungu wa watoto wake, akasema tayari mume wangu amekwisha kufariki, nimesalia sasa na watoto wawili, nao pia wanaweza pia kuwachukua. Akalilia mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akamuuliza, uko na nini nyumbani pako? Amen, amen. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine tunaomba Mungu, Mungu anaona tu uko tuna vita, hauna kitu. Na unaanza kusema kwamba tayari Mungu amekwisha kunisahau. Lakini Mungu anaangalia kitu ulio nayo. Mtumishi wa Mungu akamuuliza, uko na nini? Haleluya. Acha nikuuliza na mimi, uko na nini? Uko na jambo gani katika maisha yako? Nini ambayo uko nayo? Wengi sana wanasumbua watumishi wa Mungu, Baba nisaidie na jambo fulani. Unadhania mtumishi wa Mungu yeye hana shida, yeye hana magumu, naye pia iko na yake magumu. Amen, amen. Mungu anatamani sana uwe na kitu fulani, uwe na kitu kidogo ambacho uko nayo, na wakati ambapo unamuonesha ile kitu, Mungu ataibariki. Baraka za Bwana zitamiminika ndani ya kitu hicho na utaona mafanikio. Haleluya. Huyu mwanamke akasema ya kwamba niko tu na chupa moja ya mafuta. Haleluya. Niko tu na chupa moja ya mafuta. Inawezekana koroboi moja ya mafuta ipate kuwa bidoo moja ya mafuta.
Inawezekana montre mama uko nayo, Mungu anaizidisha kesho na kuwa duka. Inawezekana mbele za Mungu kitu kidogo uko nayo, inawezekana uko nauza ndagala chache sana, lakini Bwana anainua kesho na kuwa saki. Haleluya. Acha nikwambia kwamba Mungu wetu anatendaka kila siku itwayo leo. Haijalishi kitu ulicho nacho, Mungu anaweza akakitumia.